Yangu kuna chaguzi za serikali za mitaa. Ili tuweke wagombea wote katika vijiji na vitongoji vya kanda ya Nyasa, lazima uwe na jeshi la watu 49,000. Sasa katika usajili wa kuhamisha wanachama kutoka analog kwenda digitali, mimi nimeshasajili asilimia 28. Nina jeshi la watu 49 nao waweza kuwaingiza kwenye kila kitongoji, kila mtaa, kila kata ambazo ziko 595. Kwa hiyo niko tayari na nadhani kazi hii haihitaji mtu mpya, inahitaji mtu mzoefu anayejua vijiji, anajua kata, anajua milima na mabonde ambayo mimi binafsi nimesafiri, nimeenda kila mahali katika jimbo hili. Kwa hiyo inanipa fursa kwamba tunapokwenda kwenye uchaguzi na kwenda kuwa msaada mkubwa kwa ajili ya wale wanaokwenda kugombea. Ofisi haikuwa kipaumbele changu na wala sio kipaumbele changu. Uongozi sio ofisi, sio majengo. Uongozi ni kuwajenga watu, ni kuwa empower watu. Na ndio maana chama chetu ni juzi tu tumepata ofisi kubwa. Tulikuwa na kakibanda tu pale mtaa wa Ufipa, kwa sababu chama hiki waasisi walianza kwanza kuwajenga watu, uwe na watu imara. Na mfano huu ninauiga kwa Yesu Kristo ambaye yeye alikuja hapa duniani, ni kiongozi mkubwa, mwanafalsafa mkubwa. Yeye hakuwahi kujenga hospitali, hakuwahi kujenga kanisa, hakuwahi kujenga shule. Aliwafundisha watu akili na maarifa katika miaka mitatu, akawajenga mitume 12, Petro na wenzake, akaenda zake mbinguni. Lakini alipopaa mbinguni ndio unaona makanisa, unaona mashule, kwa sababu aliingiza philosophy. Kwa hiyo na mimi kipaumbele, kiongozi anayewaza majengo amefirisika. Unawaandaa watu alafu watajenga wenyewe. Kama vile haitoshi, pamoja na kwamba hatujajenga ofisi kanda ya Nyasa na hakuna kanda yote iliyojenga ofisi, lakini bado wanachama wenyewe wanajenga. Kwa mfano Iringa mjini hapa tumefyatua tofali, tunataka kujenga ofisi. Ukienda Makambako wamejenga ofisi wenyewe. Ukienda Njombe wamejenga ofisi wenyewe. Ukienda Ndatu wamejenga ofisi wenyewe. Maeneo mengi watu wenyewe baada ya kufundishwa wanajenga ofisi wenyewe. Lengo langu mimi ni kuwa empower watu kama Yesu alivyowa empower mitume wakajenga wenyewe. Tena mfano mzuri wa kutosha, Alexander the Great aliwahi kuishi hapa duniani. Alijenga makasri, alijenga barabara, alionekana amejenga vitu vingi sana ambavyo vingi saizi vimepotea na jina lake limepotea, kwa sababu unaweza ukajivunia majumba kimbunga kikaja, lakini ukimjenga mtu, Nyerere hatumkumbuki kwa sababu alijenga majengo, tunamkumbuka kwa sababu alibadilisha fikra na mawazo. Kwa hiyo kikubwa mimi kipaumbele ni kujenga watu kifikra, sio kujenga majengo. Na ndio maana CCM hapa Iringa mjini wana jengo zuri, ofisi kila kata, lakini bado tuliwagaragaza kwa sababu tulijenga watu kifikra. Lakini sio kwamba majengo hayana muhimu. Majengo kitakuwa kipaumbele cha pili tutakapokuwa tumepata watu wa kutosha, kama ambavyo chama chetu sasa kimenunua jengo zuri baada ya kuwa na wanachama wengi Tanzania. Kama nilivyoanza mwanzoni, mimi nimefanya mikutano mingi sana katika majimbo 31. Nimefanya vikao vya ndani, nimefanya training kwa vijana, kwa akina mama. Hii yote ilikuwa ni kuwaunganisha wanachadema kuwa na nguvu, na ndio maana kanda hii chama kina matarajio makubwa sana kupata ushindi mkubwa kwenye serikali za mitaa pamoja na uchaguzi mkuu wa mwakani, kwa sababu tumewajenga sana wanachama, na ndio maana unakuta chaguzi za kanda ya Nyasa ni za moto, sio kama kanda nyingine, ni za moto kweli kweli. Kwa hiyo ni lazima tuangalie mbele kwamba tunahitaji kuona jinsi gani tutaendelea kuwaunganisha watu hasa pale nitakapochaguliwa.